Wanazetelea. Asante Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki. Watoto wa Sunday School mnaweza mkaenda. Watoto kwa ajili ya Sunday School. Asante kwa sababu ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya utakatifu wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako Baba. Asante kwa ajili ya mama yule. Asante kwa ajili ya dada yule. Asante kwa ajili ya baba yule pia. Usifiwe milele yote katika jina la Yesu. Yuko mtu hapa zamani alikuwa anaomba, alikuwa na jitihada sana za kuomba. Sasa hivi mwendo kidogo umepungua na Mungu anamhitaji huyo mtu. Yuko katikati yetu hapa, alikuwa anaomba sana vizuri zamani, lakini baadaye kumekuwa na michanganyo mingi naombi tena, na Mungu anamhitaji. Yuko katikati yetu hapa, alikuwa anaomba sana, sasa hivi ile hali imepotea ya kuomba, sasa hivi haombi tena. Yuko mtu hapa, Bwana anamhitaji sasa hivi. Baba, ninaomba kwa wingu lako na kwa ukuu wako, huyo mtu mahali popote, na lithibitike neno lako, na lithibitike neno lako, na lithibitike neno lako, na lithibitike neno lako kwamba lijaje bure, na lithibitike yule mtu ambaye Bwana alikuwa anaomba na sasa aombi. Baba, hilo neno lithibitike, hilo neno lithibitike, hilo neno lithibitike. Huyo mtu alikuwa anaomba na sasa aombi, na Bwana anamhitaji, yuko katikati yetu. Ninaona Bwana akimgusa, ninaona Bwana akimkamata sahihi, ninaona Bwana akimkamata sahihi, ninaona wingu la Roho Mtakatifu linamkamata sasa, linamkamata sasa. Alikuwa anaomba, ndio, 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 ndio. Ninaona Bwana anamkamata, ninaona Bwana anarudisha upya. Mmoja akae, maana kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Mmoja akae nyuma, mmoja akae nyuma. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna neema ya urejesho, kuna neema ya urejesho. Naita hiyo neema, naita urejesho Roho Mtakatifu, naita urejesho maradufu, naita urejesho maradufu, naita urejesho ndani yako, naita urejesho ndani yako, naita urejesho upya, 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 upya. Wengine wanakamatwa tena, wengine wanakamatwa tena. Ni wingu la Roho Mtakatifu, ni season mpya, ni season mpya, ni season mpya. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Bado kuna watu pia wanajawa na nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Kuna watu wanajawa na nguvu ya Roho Mtakatifu hapa. Kuna wingu linashuka kwa ajili ya watakatifu wake. Kuna wingu linashuka kwa ajili ya watakatifu wa Bwana mahali hapa. Kuna wingu linashuka mahali hapa. Ninaona mtu mmoja alikuwa anashuhudia zamani, ashuhudii tena, na Bwana alimpa kitu ndani yake, na Bwana alimpa kitu ndani yake. Alikuwa anashuhudia ndani yake, na sasa ashuhudii tena. Ninaona ile karama yake, ninaona ile karama yake Bwana akirejesha upya. Ninaona huyo mtu alikuwa anashuhudia zamani na sasa ashuhudii tena. Bwana Yesu, Bwana Yesu, rejesha upya, rejesha roho ya maombi, roho ya maombi. Kuna watu wengine wanarejeshewa roho ya maombi, roho ya maombi, ndio roho ya maombi, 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 ya maombi, ni roho ya maombi hapa inarejeshewa kwa ajili ya watakatifu wa Bwana. Roho ya maombi, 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 roho ya kuomba tena, roho ya kuomba tena, roho ya kuomba tena. Ninaona inatembea mahali hapa. Roho ya kuomba tena inatembea, inatembea mahali hapa, ninatembea, inatembea mahali hapa, ninatembea mahali hapa. Watu wataanza kuomba, watu wataanza kuomba. Ni roho ya maombi. Bwana anaachilia, Bwana anaachilia, Bwana anaachilia, Bwana anaachilia, Bwana anaachilia roho ya maombi, roho ya kuomba tena, roho ya kuomba tena, roho ya kuomba tena, roho ya kuomba tena. Watu wanaachiliwa hapa, watu wanaachiliwa. Hiyo roho ya kuomba tena inaachiliwa kwa ajili ya watakatifu wa Bwana, inaachiliwa kwa ajili ya kanisa, inaachiliwa kwa ajili ya watakatifu wa Bwana. Ninaomba, ninaona hiyo roho inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Ndio, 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 ndio. Watu wataanza kuomba, watu wataanza kuomba. Hiyo roho inaachiliwa, hiyo roho inaachiliwa. Yuko mwingine tena, yuko mwingine tena, alikuwa anaona na macho ya rohoni, macho ya kuona, naona haoni tena, naona haoni tena, naona haoni tena. Hiyo roho inarejeshwa, hiyo macho ya rohoni, spiritual eyes, spiritual eyes, spiritual eyes, spiritual eyes, roho ya kuona, ya kuona, ya kuona. Ndio, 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 roho ya kuona. Ulikuwa unaona zamani, Mungu.
Alikuwa anakuonyesha mambo ya sirini, mambo ya mbeleni, hata kabla haijatokea wewe unayaona. Ninaona huyo mtu anarejesha hiyo, ninaona hilo wingu linashuka, hilo hiyo hiyo hiyo. Kuna mtu hapa, hilo wingu linashuka juu yake, alikuwa anaona mambo ya sirini. Bwana alikuwa anamuonyesha. Ninaona hiyo karama tena inarejea, ninaona Bwana anakurejeshea upya, unaona tena. Ninaona hilo giza linaondoka, ninaona giza linaondoka, giza la mapepo linaondoka. Bwana anakupa kitu cha tofauti, ndio kitu cha tofauti, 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 kitu cha tofauti. Yuko mwingine tena roho ya uinjilisti, na ajui kama yeye ni mwinjilisti, lakini Bwana ameachilia roho ya uinjilisti. Ndio, ndio, ndio. Spiritual eyes, bado macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni, bado kuna watu macho ya rohoni, bado kuna mtu wingu litashuka juu yake ghafla, litashuka juu yake, maana macho ya rohoni Bwana ameweka macho ya rohoni, amekuwekea macho ya rohoni, macho ya kuona, macho ya kujua nyakati na siri za Kristo. Bwana amekuwekea. Ndio, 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 hilo wingu bado. Naona watu wanawashwa macho, naona watu wanawashwa macho, wale Bwana aliyokusudia. Ninaona hilo karama, ninaona hiyo huduma hiyo, ndio, ndio, naona inaachiliwa hiyo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yes. Ndiyo Bwana Yesu, ndiyo Bwana Yesu, ahadi zako ni kweli, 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 ahadi zako ni kweli. Ndiyo, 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 ndiyo. Yes Jesus, yes Jesus, yes Jesus, yes Jesus, yes Jesus. Ndiyo Bwana Yesu, ndiyo Bwana Yesu, ndiyo Bwana Yesu. Warejeshe, bado watu wanaguswa, msaidieni kule nyuma, watenda kazi kule nyuma, yule kule nyuma kule, wanaume msaidieni yule. Ndiyo, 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 kule nyuma. Wingu la Bwana linashuka, wingu la Bwana liko mahali hapa, ukuu wa Bwana uko mahali hapa, uwezo wa Bwana uko mahali hapa, mamlaka ya Bwana yako mahali hapa. Yes, ndiyo, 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 ni wingu la Bwana, ni season ya Mungu mwenyewe, ni season ya Mungu mwenyewe, ni season ya Mungu mwenyewe, ni season ya Mungu mwenyewe. Yuko mtu hapa pia huwa anaota anahubiri, unakuta anaota anahubiri barabarani, au anaota anahubiri ndani na hajajijua Bwana ameweka huduma ndani yake, Bwana ameweka kitu ndani yake. Ninaona huyo mtu akiguswa, Bwana akimkamata sahihi, ninaona Bwana akimkamata, Bwana akimkamata, ameweka kitu alafu yeye ajijui, ni kwamba Mungu ameweka kitu ndani yake alafu yeye ajitambui. Ninaona Bwana akimgusa, ndio, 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 anakamatwa sahihi, anakamatwa sahihi, ndio, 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 anakamatwa, anakamatwa. Ninaona hilo wingu, ninaona hilo wingu, hilo wingu la maombi, hilo wingu la maombi, hilo wingu la maombi, hilo wingu la maombi. Ninaona hilo wingu la kuomba, la kuomba, rakaseke rikarokoseke. Ninaona wingu la maombi, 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 hilo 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 hilo. Bado na mwanaume mmoja, na mwanaume mmoja, na mwanaume mmoja. Bwana ameweka kitu cha tofauti, ameweka roho ya kuomba, roho ya kuomba, roho ya kuomba, ndio, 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 roho ya kuomba, roho ya kuomba, kuomba, mwana maombi, mwana maombi, mwana maombi. Kuna wingu linashuka, hilo hilo wingu la kuomba, hilo wingu la kuomba, hilo wingu la kuomba, ndio, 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 ndio. Yes Jesus. Yes, asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuwashauri wengine, karama ya kuwashauri wengine, karama ya kuwashauri wengine, ya kuwashauri wengine, ya kuwashauri wengine. Ndio ninaona Bwana anaachilia, Bwana anaachilia, Bwana anaachilia. Wewe unawashauri wengine, Bwana ameweka hiyo neema, ameweka kwenye midomo yako, ameweka kwenye midomo yako, ameweka kwenye midomo yako, ameweka hiyo roho, ameweka hiyo karama, ameweka kwenye midomo yako. Pokea hiyo neema, pokea iko kibali, pokea Yesu, pokea huo utaua, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yes Jesus. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Yes. Yes. Yes Lord. Yes Lord.
There is power. There is power. There is power. There is power. Iliyofanywa kwa kuku, iliyofanywa kwa damu ya mwanadamu, iliyofanywa kwa mnyama yoyote, iliyofanywa kwa damu ya mtu, hiyo agano la damu leo liharibike na disconnect hiyo roho, hiyo roho, hiyo pepo anaingia kupitia agano la damu, kupitia agano la damu, ndio blood covenant, ndio naharibu hiyo roho, na iharibu hiyo roho, na iharibu hiyo roho. We pepo unaingia uliyepata uhalali kupitia agano la damu. We pepo, we pepo, we pepo hauna mamlaka, ndio we pepo hauna mamlaka, we pepo hauna mamlaka. Iwe ni kuku amepelekwa kwa mganga, iwe ni damu, iwe ni kitu chochote, iwe imefungamanishwa kwa damu, kwa damu, kwa damu kwenye ukoo wako, ndio hiyo roho, hiyo roho nataka iondoke. Nyosha mikono yako. Roho wa Bwana, asante, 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 asante. Hatukutoi kwa nguvu, ila tunaomba. Yes, tunaomba sahihi. Roho wa Bwana, tunakushukuru, uliko uko na sisi, tunakushukuru. Tunaomba tuingie kwenye tukio lingine. Yes, Jesus. Bwana Yesu, ninaamuru kila mapepo ya kizuizi yanayowazuia watoto wako hawa kuomba, yanayowafunga kupitia miayo, roho za mapepo naziamuru hazina mamlaka. Yes, ndio wowote wale wanaozuiwa na mapepo wanapiga miayo, na ruhusu malaika yule mwenye nguvu akapita akaondoe kwenye kila kifungo. Ninaona mtu anafunguliwa sasa sasa. Watendakazi muwe tayari kule, maana kuna wengine tayari wanaanza kufunguliwa. Muwe tayari pale, maana kuna wengine wanaanza kufunguliwa. Ninaona Bwana akipita, ninaona Bwana akipita akiwatoa kwenye hivyo vifungo, akiwatoa kwenye hayo maeneo, akiwatoa kwenye hiyo roho ya kupiga miayo. Naona pepo anaachilia. Ndio, naruhusu damu ya Yesu, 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 ninaruhusu damu ya Yesu, ndio damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Mapepo hayo yanafungasha sasa, ninaona yanafungasha, maana hayana cha kwao. Ninaona yanaondoka mapepo, ninaona yanaharibika kwa damu ya Yesu. Ufalme wa giza, ondoka, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake. Unamzuia yule dada asiombe, unamzuia yule dada asiombe, unamzuia yule dada eti asiombe, eti asiombe, eti asiombe. Naruhusu hiyo nguvu, naruhusu hiyo nguvu, naruhusu hiyo nguvu, naruhusu hiyo nguvu. Ndio kila kizuizi chochote wanakuzuia usiombe, usiombe, usiombe. Naipiga hiyo roho, naifyatua, naifyatua hiyo roho, naifyatua hiyo roho ya pepo. Nakuita mahali popote ulipo, nakuita mahali popote ulipo, achia maisha ya dada huyu, achia, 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 ndio, ndio, achia, achia, achia na Lisa, achia kabisa, achia, achia kwa jina la Yesu, achia ndani yake, achia, achia, naruhusu, naruhusu hiyo roho ikuachie kabisa, hiyo roho ikuachie kabisa, hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, naivunja, haina mamlaka, hamtapiga miayo tena. Ninaruhusu damu ya Yesu ipite, iwe pumzi ya Yesu ingie ndani yako, hiyo miayo ifutwe kwa damu ya Yesu, hiyo miayo ifutwe kwa damu ya Yesu. Namwomba huyo mama mweupe njoo. Ilikuwa ni lini mara mwisho mtu kukudai? Mpaka leo nadaiwa. Sawa. Wakati naomba Mungu akanifunulia roho nyingi, kwa sababu deni ni kifungo. Hivi unaelewa deni ni kifungo? Ndio maana unaweza kwa mfano unaweza kumpa tu mtu kumwambia bwana, mwambie sipo. Kwa nini? Kwa sababu unadaiwa, hauna. Sawa? Sasa Bwana Yesu, kwa mama huyu, roho ya madeni ninaiomba iondoke kwanza sasa. Iondoke. Bye bye, we pepo wa madeni. Simama tena mama. Simama tena. Simama tena. Simama tena. In the name of Jesus. Yes. Hii pete unaelewa maana yake? Au umevaa tu? Au uelewi hii pete? Sawa, vua alafu nikuonyeshe kama uelewi. Vua tu. Nyosha mikono. Alafu utaelewa humu kuna nini. Sawa? Utaelewa humu kuna, nyosha mikono yote.
Bwana Yesu, roho yoyote iliyofungamanishwa kupitia hii pete, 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 roho yoyote uliyovaa kupitia pete, roho yoyote iliyokuja ndani yako, na iamuru ikuachie kwa jina la Yesu kupitia hii pete, kupitia hii pete, roho yoyote iliyokufaa, roho yoyote iliyokufaa ndani yako, mapepo yoyote yenye uhalali kupitia hii pete, na iamuru yakuachie mahali popote, na iamuru yakuachie kuanzia sasa, na iamuru yakuachie hayo mapepo kupitia hii pete. Ndio, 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 hayo. Bye bye, bye bye, bye bye. Wewe, vidole vyangu vimefundishwa pia kupigana kwa jina la Yesu. Vidole vyangu vimefundishwa kupigana na wewe, vimefundishwa kupigana na mapepo, kupigana na majini. Niwekee huko, tutaichoma hii. Katuletea yeye mwenyewe. Sasa tunafanyaje? Msivae vae pete, si ndio? Lete mkono. Huyu bado yuko kwenye akili za kipepo. Sio kwake. Amen.
Kapewa na ndugu yake,
Na ndugu yake anaitwa nani?
anaitwa kaka yake. Kwa hiyo anatakiwa.
Ndugu yake anaitwa kaka yake. Mbona hata ni kaka yake? Sawa, kamwambie kaka yake, kaka yake kamtoa pepo, si ndio? Kwa jina la Yesu Kristo, we pepo mwachie, ndio, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa damu ya Yesu Kristo mwachie huyu mama, mwachie kuanzia sasa. Hilo agano linafutwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Linafutwa kwa damu ya Yesu, linafutwa kwa damu ya Yesu. Mapepo na yaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ondoka, una mamlaka. Ondoka, achia maisha yake. Ondoka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Piga makofi kwa Bwana. Si kila kitu cha kuvaa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sio kila kitu unavaa. Wewe ukipata pete na unavaa tu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sio vizuri. Sio kila kitu cha kuvaa. Kuna mwingine ana pete nimwombee. Kuna mwingine ana pete? Hayupo. Sawa. Kabisa hayupo. Okay, wadada msiolewa simameni nionyeshe kitu. Msiolewa. Msiolewa. Simama hapo ulipo wewe dada ambaye hujaolewa, nikusaidie. Kuna mwingine kanyamaza tu na kuna pete alivaa tayari. Inamtesa ile pete hadi leo haolewi. Na sasa na bado hajajua. Nyosha mikono yako. Na bado hujajua kuna pete ulishawahi kuvaa. Ndio maana uolewi, wanaume hawaji, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna mtu naye. Si ndio? Sasa naomba Bwana Yesu, ninaamuru kila pete walizowahi kuvaa baadhi ya watoto wako mahali hapa, kila mihuri iliyopigwa kupitia pete, mapepo yenye uhalali kupitia pete, mapepo yenye uhalali, yenye uhalali, yenye uhalali, haolewi kwa sababu tayari ana pete, alishavaa pete, alivaa pete bila kujua yamkini, alivaa pete bila kujua yamkini. Ninaharibu hilo agano, ninaharibu huo muhuri, ninaharibu hilo agano. We pepo, we pepo, ndio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, we pepo, we pepo, we pepo, ndio nakuamuru, mwachie maisha ya mama ya dada yule, mwachie maisha yake, mwachie maisha yake, mwachie maisha yake, ndio hiyo pete ya kuzimu, hiyo pete ya mapepo, hiyo pete ya mapepo, hiyo pete uliwahi kuvaa, hiyo pete uliwahi kuvaa, hiyo ni ndotoni pia ulivalishwa pete, ulivalishwa pete kwenye ndoto, ulivalishwa pete kwenye ndoto, ulivalishwa pete, pete hiyo pete ya kuzimu, hiyo pete ya umalikia, hiyo pete ya mamalikia iharibike kuanzia sasa, ndio iharibike, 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 iharibike hiyo pete ya mapepo, hiyo pete ya kuzimu na iharibu kwa damu ya Yesu, na iharibu kwa damu ya Yesu, na iharibu kwa damu ya Yesu. Ninaiharibu hiyo pete ya kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 nisaidieni huyo Yesu. Ndio, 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 hiyo pete na iharibu kwa damu ya Yesu. Hiyo pete na iharibu kuanzia sasa. Hiyo pete na iharibu, ndio, hiyo pete, hiyo pete, hiyo pete, hiyo pete. Kwa mfano Josephine, hiyo pete ndio tunaiharibu hivyo. Hiyo pete ndio kuachie, ikuachie, ikuachie pete ya kuesi, pete yoyote ile uliyowahi kuvaa, hiyo pete inayokutesa, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, ndio, ndio, hiyo, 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 Hiyo hiyo hiyo. Na Yesu ndio tunazungusha damu ya Yesu, damu ya Yesu mahali popote mlikoingilia, mahali popote mlikoingia, kupitia vidole, kupitia vidole, kupitia vidole, ndio ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie. Ndio anafunguliwa huyo malaika wa Bwana. Kamata endelee kufunguliwa, kamata endelee kufunguliwa. Hiyo pete ya kuzimu, pete, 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 katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaona mtu aliolewa, aliolewa kwenye ndoto, aliolewa kwenye ndoto na yuko hapa, na aliolewa kwenye ndoto, na aliolewa kwenye ndoto, alishafanyika agano kwenye ndoto, yuko hapa. Nataka nishughulikie hilo agano, nataka nishughulikie hilo agano, nataka nishughulikie hilo agano, nataka nishughulikie hilo agano, hilo agano. Uliolewa kwenye ndoto wewe, ndio uliolewa kwenye ndoto, uliolewa kwenye ndoto, hiyo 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 hiyo, Yesu, ndio uliolewa kwenye ndoto, uliolewa kwenye ndoto, ulifunga ndoa kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto. Wewe uliyefunga ndoa kwenye ndoto, uliyefunga ndoa, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni nani? Hakuna pepo anaitwa niache. Ndio, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa. Jesus. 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 Amen.